Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi, pasina shaka kuwasahau watu wa mashariki. Njoo hapa Chapesa Media tuzungumze michezo na burudani, kwani ndipo sehemu pekee tunapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani sisi kama crew nzima ya Chapesa Media tuko tayari kwa ajili ya kukupasha na kukujuza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Stay tuned, we are Chapesa Media. Niko na mzee wangu, mzee wa kuteseka, tunakwenda kuangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mzee wangu uko poa?
Kabisa nakopoa na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tuko wazima.
Afya. Bwana, leo sisi tumepita kwenye mitaa ya hapa Chamazi. Nia na madhumuni na imani unaiona Simba yako kila pirika inapokuwa inakwenda. Ilianza kwenye uzinduzi wa jezi, ikaenda kwenye kuchangia damu, kuwasaidia watoto yatima, wakakutana wana Simba kwa pamoja, wakapiga dua Mo Simba Arena. Leo pia wanaendelea katika mazingira mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa misaada kwa watoto yatima na vituo vya walezi kwa ajili ya watoto hawa. Unazungumziaje mzee wangu badala ya kuona scenario nzima ya Simba Sports Club wanavyofanya matukio kama haya?
Kwanza ni jambo la mwendelezo tu, kwa sababu miaka mingi, karibu miaka karibu 14 sasa hivi tunafanya hilo jambo, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu linaenda vizuri, na kila tukaenda basi mambo yanakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kila tukaenda tuna yani kimtazamo unakuwa tunazidi kwenda mbele, na tunashukuru viongozi wetu wanalifahamu hilo, na mpaka sasa hivi mambo yetu yanakwenda vizuri, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mchakato wa uzinduzi wa jezi umeleta manufaa katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa kweli watu wengine wanaumia, lakini wanasema kwa kweli mara hii Simba wamefanya jambo kubwa sana. Na Jeruti tunamwambia kwamba asilewe sifa, atengeneze jezi zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, wengine waige kama kawaida. Wasione kwamba sasa watatuambia tunaiga, wewe waige kama kawaida, kwa sababu ukiangalia mifano mingi inaonekana kwamba Simba Day ilianzishwa wakatuzomea sana, sijui mna siku zenu, sijui vipi, lakini ukiangalia leo wao wana promote kishenzi katika Yanga Day. La, ukiangalia wametoka hapa wameenda Rwanda, kwamba na wale jamaa wa Rwanda nao wana nini yao ya Day. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu viongozi wetu, na tunamshukuru Mzee Dalali kwa upeo wake mzuri, na leo unaonekana kwamba yeye mfalme wa Tanzania.
Bwana, umezungumzia swala la jezi, mnaonekana sokoni mnakimbiza kweli kweli kuliko watani wenu. Siri haswa ni nini haswa kwenye hili?
Ni jezi nzuri na kiukweli watu wameziona ziko vizuri zaidi kuliko za Yanga. Yanga wenyewe 100% hawajavaa jezi zile, wamepewa, wengine wanapewa bure ili mradi ziondoke tu madukani, lakini kwa ukweli jezi zao bado hazijawa mzuri kwa mwaka huu. Jezi zao sio mzuri, kwa sababu ukiziangalia hata wao kwenye ukumbi wamezile jezi zile hawakuzivaa, wakavaa nguo za kijani. Kwa hiyo kwa sababu tayari hazina picha mzuri kwa kweli.
Bwana, umewazungumzia watani. Jana umewasikia kwenye kikao chao wanasema timu yao ina thamani ya bilioni 100.
Maneno yapo, kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa naweza nikasema na bilioni 10, lakini sina tu. Ila mimi nawaambia tena wasitudanganye, kwa sababu hawana vyanzo. Vyanzo hawana. Ukiangalia mtu anaenda kwenye mechi anadaiwa. Kama anadaiwa huko, alafu wewe hiyo ile utaitoa wapi? Alafu uje useme bajeti yako bilioni 33. Hiyo kwa kweli wanaongea, na kama wanaongea mtu hakatazi kuongea, kila mtu ana uhuru Tanzania. Uzuri wake uhuru Tanzania upo, wala hakerwi mtu.
Sasa kwani si wamekataa bilioni 5 kumuuza Mzize, wakaona bilioni 5 na wao pia wanazo?
Maana anayeuzwa siku zote bwana hakataliwi. Yanga hawawezi kuacha. Kwanza mtu mwenye akili hawezi kuacha bilioni 2 eti mchezaji wa ndani kama hivi, alafu eti sisi tuna zaidi ya hizo. Hakuna hicho kitu bwana. Yule Mzize wanampaisha tu, lakini Mzize hajatakiwa na mtu yoyote.
Na ndo mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi kwa sasa ndani ya Yanga Afrika.
Ni maneno tu kwenye kanga yapo, hawawezi yani kukweli yule Mzize kama ilikuwa anatakiwa nje asingebaki hata siku moja, hata mkataba angeuvunja. Hata mkataba angeuvunja, ila wao wanampaisha tu, lakini hakuna mchezaji yoyote wale. Mbona hakumbakisha Mayele? Na Mayele walikuwa ni mchezaji mzuri kuliko yeye Mzize, lakini mbona hakumbakisha? Kwa sababu tatizo la mtazamo wa Tanzania, yani wengi hawaangalii kwamba wao wanaangalia mapenzi zaidi. Leo nimewasikia waandishi wa habari asubuhi katika baadhi ya vyombo vya habari wanaongea kuhusu bajeti ya Yanga, wakasema Hii bajeti ya Yanga ni ya ukweli au uongo? Kwa sababu mbona vyanzo vya Yanga hatuvioni kwamba eti mpaka wafike bajeti hii? Lakini wao wanajiuliza vile ile, wanaogopa kwamba kusema ukweli. Lakini bado vilabu vyetu havijana vyanzo hivyo. Bajeti yetu mwisho hiyo bilioni 20 tena kwa wanaodhamini ndio inafikia humo, lakini bado
Kwani wewe ukitazama Simba na thamani ya shilingi ngapi? Bilioni ngapi?
Simba sasa hivi anaweza kafikia hapo. Simba anaweza kafikia hapo bilioni 30, bilioni 30 anaweza kafikia, kwa sababu we angalia, kuna mtu kaeka bilioni 38 kwa miaka mitatu.
Fikia wapi? Bilioni 30.
Hebu niambie miaka mitatu, hawa wengine huku si balaa hilo. Lakini sasa tunashangaa na wengine, lakini sasa bado hatujajitapa namna sisi, ila sisi tunasema ukweli. Tunasema mpira wetu wa Tanzania, siasa ziachwe, tuchezeni mpira ili tupate mafanikio. Mafanikio sio ya ndani, mafanikio ndani hamna mafanikio, mafanikio ni nje.
Kwani kuna nani anaita siasa za kuteseka?
Hao wenzetu wanaleta mambo ya siasa kwa sababu wao kubwa katika msimu wao, yani wao ni wanamwangalia Simba tu basi, wamfunge Simba basi. Lakini sasa Simba mfumo wake anaotaka achukue kikombe, halafu ende Afrika akafanye vizuri, ndio mfumo unaotakiwa. Lakini wao mpaka sasa hivi hiyo bajeti yao wanaipiga wao kwa ajili ya Simba, sio kwa ajili ya tena nje. Ndio maana wakapiga bajeti wakasema target yao mwisho makundi. Sasa kama mwisho makundi, hao bado target yao ni fupi sana. Bilioni wewe una bilioni 32, 33. Alafu wewe ndio mwisho makundi. Sasa unafanya nini?
Bwana, unataka kuamini ya kwamba Young Africans ni kubwa kuliko Al Ahly wewe binafsi?
Inawezekana Yanga ndio kubwa, itabidi Yanga itabidi iwe kubwa kwa sababu tayari bajeti yao ni kubwa sana kuliko Al Ahly. Yanga ni kubwa sasa hivi Afrika kwa sababu bajeti wanaotupigia sisi tunaishangaza sana. Kwa sababu hata serikali inabidi itastuka kwa sababu bilioni 33 kwa lipi wanalolifanya hawa? Sijakuwa kuna mambo mengine wanayafanya, lakini kwa hiyo wasitudanganye. Wasitudanganye bwana, watuambie ukweli. Hata kama bajeti 10,000 hiyo hiyo inatosha.
Waseme ukweli.
Waseme ukweli tu. Ila mimi bana naacha na watu wa Yanga, nawapongeza viongozi wangu hasa Mo.
Kwa swali langu jingine.
Mo kafanya mambo mazuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hili kaliona. Sasa watu wa mpira wamepewa kina Mkwabi, tunasema Mkwabi tunampa taarifa zetu. Mkwabi kuna kipindi alikuwa ni rais wa Simba akajiuzulu. Baada ya kujiuzulu kuna maneno alitamka, lakini maneno yale alijirudi mwenyewe baada ya kuona Simba hii ni Simba yangu na mimi hii nitumikie Simba. Sisi kwa hilo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaomba aungane na wenzake na Magori. Magori tunamuomba achukue viongozi wa Simba wote pande zote mbili, bodi na Simba yote tunaomba akae nao, uletwe umoja wa nguvu na halafu wasitusaliti. Hatutaki watu wa kutusaliti. Tunataka tufanye vizuri Afrika ili tuonekane kwamba Simba sasa hivi tayari imeshafikia kiwango cha Al Ahly. Kwa hiyo tunataka sisi, kwa sababu usajili waliofanya ni mzuri sana. Kwa hiyo tunachokitaka sisi kwamba wao wasitusaliti. Magoli tunamuomba kwamba achukue viongozi wa Simba awakusanye pamoja wote kama alivyofanya Mo, ili uwezo kuwa na umoja Simba tufanye vizuri.
Anarejea Barbara Gonzalez ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hili mmempokeaje mwanadada? Alishawahi kuhudumu ndani ya Simba Sports Club akawapeni back to back ubingwa mara 4 mfululizo. Baada ya kuondoka kwake Simba tukaiona kama inachechemea hivi. Amerudi kwake. Kitu gani haswa mnatarajia kwa mwanadada huyu?
Huyu bwana kuna mambo mengi anayafahamu pale Simba na aliyazuia, kwa hiyo ndio maana tukachukua ubingwa mfululizo mara 4. Ila baada ya kuondoka yeye, kwa sababu wale watu wakapata upenyu, kuna watu wamejiuzulu, kuna watu waliondoka uongozini, kina Kaduguda, hao ndio waliokuwa wasaliti wakubwa. Kwa sababu leo Kaduguda anaweza kwenda kwenye vyombo vya habari akaongea vitu vilivyokuwa hata na msingi, kumbe yeye ilikuwa arudi Simba akakaa na viongozi wenzake, tufanye nini ili sisi tufanye tupate ubingwa, ili sisi tufanye vizuri Afrika. Lakini yule ni muongo, yule mzee wangu, lakini ni muongo kwa sababu yeye hamwangalii mzee Dalali. Mzee Dalali anafanywa mangapi? Mzee Dalali anafanywa mengi sana. Si, mimi namfahamu mzee Dalali vizuri sana kwa sababu ilikuwa tuko pamoja Magomeni kwenye tawi mpira pesa. Yule mzee yuko vizuri sana, halafu yule ndo anaipenda Simba. Kwa sababu yule hata umwambie nini, yule atakaa, lakini baadaye yeye mwenyewe akishirikishwa kwenye Simba yupo na anafanya kazi vizuri sana. Na mzee Dalali sisi tunamwamini, na halafu sisi tunamwambia Magori awatafute hawa wazee akae nao. Akishakaa nao hata Kaduguda amwite Amwambie mzee Kaduguda sasa tunataka tufanye kazi ili sisi tupate ubingwa wa Tanzania bara, alafu tuchukue Afrika. Na kama anavyosema mwenyewe yuko tayari hata afe, lakini ubingwa wa Afrika sisi tuchukue. Kwa hiyo tunawaomba wawe kitu kimoja. Kwa sababu gani? Leo mzee Dalali kama leo Simba Day kesho kutwa, ilikuwa yule mzee apambwe maua makubwa sana, kwa sababu alichokifanya ni mwanga mkubwa sana tena wa Afrika, sio wa Tanzania, wa Afrika. Leo Afrika leo wameigiza kila sehemu, wanaigiza Simba Day walivyofanya wao, basi na wao kila mmoja anafanya.
Bwana, kichwa mnatoa?
Kichwa sisi tunapiga wao nyuma, wao sisi tunapiga juu ya kichwa, sisi tunapiga nyuma mgongo. Wamejistukizia. Wao wamesema tupiga kichwani. Sasa sisi tukauliza kichwa kipi ili sisi tuwapige kiunoni. Wao wamejistukia wakasema sasa tunapiga mgongoni. Sasa wewe kichwa gani unataka kupiga mgongoni? Maana yake sisi tumekuuliza wewe unatupiga kichwani au sisi tukuuliza kichwa gani? Maana yake sisi tuna vichwa viwili bwe.
Gani na gani?
Sio wanaume tuna vichwa viwili. Kwa hiyo maana anakijua yeye Alikamwe.
Gani sasa? Kichwa gani na kichwa gani?
Alikamwe anakijua, si unaona mtoto alivyo yule mweupe. Hata kisauti chake si unakiona Alikamwe. Alikamwe mtoto wewe yule, wewe mwache tu yule. Yule muda si mrefu. Watabeba mzee. Watabeba. Sisi tunamwambia kwamba hii ni soka. Awe makini sana, hii ni soka. Maneno yake ya ovyo ovyo abakie kimya. Na ndio maana jana wakapinzana na mwenyekiti wake. Kwanza sijui aje Zuchu ndo tufunge mkutano. Na mwenyekiti akwambia kwanza tufunge mkutano ili alafu nyewe mcheze na Zuchu wenu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye hajui mambo ya uongozi. Ingekuwa anajua mambo ya uongozi, mambo ya uongozi atakuwa ende hivi. Ili unafunga kikao basi unafunga kikao moja kwa moja na kila kitu kimeisha. Lakini unafunga kikao alafu unakuja kucheza muziki. Alafu huyu mwingine anasema tumaliza muziki alafu tunafunga, kwa sababu haya masuala yote yalikuwa ni sehemu moja. Yaani katika ajenda ni sehemu moja, katika burudani nayo ipo. Kwa hiyo wao wamepindikizwa kidogo, yani kwa kweli
Kwa hiyo wameanza mgogoro wao mapema.
waje watuambie sisi kuhusu mambo ya uongozi, yani kupangilia mambo sana, kwa sababu tushawafundisha muda mrefu. Hata Ngai Day siku zote wanabugi. Hawatuangalii sisi tunavyofanya. Atoka bado waige tena kwetu sisi.
Bwana, unatoa neno gani haswa kuelekea kwa msimu ujao? Tunaelekea kwenye Simba Day, lakini pia vile vile mnaelekea kwenye tarehe 16 ya Ngao ya Jamii.
Sisi kwanza naambia Simba wenzangu waliomo ndani ya Simba, ikiwa ni wazee, ikiwa ni vijana, kwanza tunataka usaliti wa uweke pembeni. Tumesajili vizuri, timu iko vizuri, yani timu, yani kila kitu kinacho timu sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba usaliti ukae pembeni, tufanye vizuri ili tuchukue ubingwa wa Tanzania bara.
Bwana, tarehe 16 mwatoka?
Sisi kama kawaida yetu, sisi wao wanatuambia kama anatupiga kichwani, sisi hatuna shida, watupige kichwani, lakini kesho kutwa uwanjani wanajua anatokea, kwa sababu wanajua Simba sasa hivi wana balaa, wachezaji wote ni wazuri. Wachezaji wote ni wazuri na wanajua kwamba jinsi gani sijui tutawakabilije hao watu. Ndio wanajitoa kimasomaso tu, sijui tutapiga kichwani, sijui maana wako tawi la South Africa, South Africa watu wakati wa Tanzania wale tunajua kabisa Waarabu wa Tanzania. Wanasema tawi la Tanzania la South Africa, kumbe waongo. Sasa sisi tunawaambia njoni uwanjani, tutaonana hapo hapo uwanjani. Watupige kichwa kichwa alafu tuangalie atakayepigwa nani.
Bwana, kwa namna unavyoitazama Simba, kwa namna ambavyo unaitazama squad nzima, Selemani Mwalimu pasina shaka umemwona kwenye michuano ya kimataifa.
Yule ana balaa yule. Sijui wale Waarabu wamemwacha kwa sababu gani sijui. Kwa sababu wewe mchezaji ule, angalia goli alilolifunga. Mkono wake wa kulia beki yupo. Na goalkeeper kashamwangalia huyu bwana lazima atapiga mguu wa kulia, lakini mguu wa kulia ule bwana ka challenge kapiga mguu wa kushoto, ngoma imeelekea kule, goalkeeper na garagara tu. Yeye mwenyewe goalkeeper kashangaa kwanza. Yani mchezaji ndio balaa. Yani tunamwambia tena, yani sisi Selemani Mwalimu, sijui wale bwana wamemwachia nini. Na sijui kama hatamchukua kabla hata ligi haijaanza. Watamchukua wenyewe wale. Baba ile sio mchezo ile. Ala kuna wewe Mzize pale yuko peke yake hafungi.
Mzize kacheza takriban dakika 75. Selemani Mwalimu kacheza dakika 15 tu, zimetosha kwa Clement Mzize kwa kuto kufunga goli, lakini Selemani Mwalimu kapachika bao.
Yule ndo striker sasa.
Sasa striker hapo mimi na wewe tujadili kidogo. Striker nani hapo?
Yule striker ni yule sasa Salimu, yani Salimu Mwalimu yeye yule ndo striker.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu yeye ndo striker yule. Yule Mzize anakimbia tu. Yule wale mimi nakwambia tena, yani nakuthibitishia kabisa hichi kitu. Mzize Yeye kaambiwa aifunge Simba tu. Na Simba yeye anamfanyia, wanampaka midawa miguu, sijui amtehirizi na soksi. Yani hiyo ndo basi, lakini sehemu nyingine yote hafungi yule. Na ndio maana ukakuta yule striker yani kwanza anaturudisha nyuma sana timu ya taifa. Timu ya taifa yani anapata nafasi kibao, hakuna hata kimoja anachokifanya. Umeelewa vizuri? Lakini bora taka pombe akifika pale akakuzo kidogo anafanya ujanja anaanguka. Yeye hata kujua hajui. Alafu toka mtake bilioni 2 yule. Wale waongo wanatudanganya bwana.
Sasa hapo Selemani Mwalimu hajafika kambini kwa Simba Sports Club. Vipi kama akifika akapewa zile nondo za kocha Fadlu, itakuwaje?
Na ndio Fadlu kafurahi sana. Yaani kwanza juzi kumuona tu yeye mwenyewe, ombea uongozi wa Simba, mchezaji yuko vizuri, mimi yani hapa mmeniletea chombo. Kwa hiyo na so kocha tu. Yaani Tanzania nzima wamemuona kama yule kijana yuko vizuri sana. Alafu kwa kweli kwanza yuko kwenye nguvu kama nani huyu nani anaitwaje huyu? Mayele. Yaani yuko kama Mayele yani yule jamaa. Kwa hiyo bwana yule jamaa yuko vizuri kwa kweli, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata mchezaji mzuri.
Neno moja kwa wanasimba pamoja na uongozi kwa kumaliza pasina shaka.
Sisi tunataka Simba Day waje kwa wingi, tusherekee sherehe kubwa sana, kila mtu ashangae, na ndio kawaida yetu. Lakini watu wengine watashangaa kwa sababu si wanajua tena, wengine siku ya pili watapata tiketi zao waende bure wakaingia uwanjani ili mradi na
Tiketi umeziona, lakini kila kitu kimemalizika huku ni 80% mzunguko.
yani tatizo sisi hilo swala la tiketi siwezi kulizungumzia kwa sababu tunajua kwamba Simba anapokuwa na jambo lake tiketi zake zinamalizika mapema, tofauti na wenzetu. Wenzetu hapa kilichobakia watapelekea kwenye matawi ili mradi waende kwa wingi. Kama mfumo wetu wa CCM.
Shukrani sana.
Asante sana.